Wewe tunakuambia sasa usizae tena. Ni namna hiyo. Azae. Afungue miguu kabisa.
Na mnajua hawa wazee wetu usipowapatia hawa no, I mean no.
Huyu governor hata baada ya kutoa double, si namna hiyo? Huyu madam, the experience huyu mama ako naye, tafadhali nawaomba kwa unyenyekevu, let us not go to that direction ya kwenda kusema nini mambo ya kutoa governor na one term. Kinuthia Mbugua akakuja akawacha miradi katikati. Lee Kinyanjui akaingia akawacha miradi katikati. Huyu mama amechukua mradi ya Kinuthia Mbugua akachukua ya Lee Kinyanjui na zote anaelekea kumaliza. Kweli ama si kweli? Angekuwa ni mtu wa ubinafsi angesema huko Kiptororo hiyo ilianzishwa na Lee, wachana naye. Tafadhali let us not make a mistake ya kwenda kumwati kusema ati kama vile huyo mtu alikuja. Unajua huyu jamaa anafikiriaga yeye ni Mungu. Ati anakuja anasema huyu ni governor, huyu ni MCA. Kwani wewe ni Mungu? It is only God who knows and appoints. Kweli ama si kweli? Kwa hivyo Madam Governor huyu tafadhali tumpatie another one more. Tunakubalia another one more, lakini na wewe tunakuambia sasa usizae tena. Ni namna hiyo. Azae, afungue miguu kabisa. Hadi mnataka afungue. Kwa hivyo azae. Wangapi wanasema two term for governor? Haya, twende kwa hii mkijana yenu ya kuchoma makaa. Unajua mimi nashangaa watu ya Kiptororo, mkaenda tu mkaona mtu anachoma makaa ndio anafaa, mkapatia MCA. Na unajua ingawaje yule alitoa ni rafiki yangu, bwana mwingine hapo sitaki kumsema. Yaani nyinyi mkatuletea huu kijana mchomaji ya makaa, one term MCA, akakuja akatoa a very senior member of parliament. Huyu munampenda sana, anafanya kazi vizuri, mutarudisha yeye two term ama one term? Two term, two term. Na unajua yeye lakini bibi yake ako hapa. Sijui kama bibi yake ako hapa. Unajua kule bunge, unajua tuko na wajumbe wasichana wadogo wadogo. Vile naonaga wanaangalia Mutai, mate tu inawatoka tu wanapanguza. Unajua ukipata hii mbegu, tuseme hao washindwe. Hao wabunge wanatamani mjumbe wenu. Kwa hivyo lakini is a good man. Na ile kazi amefanya in 2 months, 2 years. 2 years. Hakuna mtu mwingine. Huyu kijana mupatieni two term. Na kama vile umesikia nani akisema yule ndugu yangu Chebor, ameenda wapi Chebor? Kweli. Aingie kule akuwe hata chairman. Kweli ama si kweli? Si anafaa? You know I see huyu jamaa huku kwenyu kila siku. Kila siku ako kwa mtandao, ako mazishi ile, anafungua shule pale, anafanya kijana. Ama unataka kuwa governor, unajua saa zingine. Tumpatie two term. Ajishikilie hapo. Sasa tukuje kwa huyu mama. Mnajua yeye? Mnajua yeye? Huyu mama wa Ajiro. Ako sawa, yuko sawa? Ako sawa, yuko sawa? Na mimi nampenda kwa sababu kwa wale wa mama wengine women rep wamezoea tukienda huko kaunti zingine tunaona ameleta container mzima ya condom. Sasa condom inatusaidia na nini? Huyu haleti container ya condom. Mimi naona analeta tent kwa mama, analeta mavuli kwa watu ya bodaboda, analeta kweli ama si kweli? Ama mnataka alete container?
Ya hiyo kazi ingine. Na nyinyi wanaume kwa nini mnakataa? Unajua nilisikia Diamond akisema wewe tumewachana, wacha kunisumbua. Huyu wa sasa ndio ameweza. Nyama kwa mnasikizaga Diamond? Mnasikizaga Diamond kweli? Haya. Wacha nimalize, sivyo?
Mimi ni noma si noma.
Umesikia? Noma si noma. Fire si fire. Muko sawa? Watu ya Kuresoi. Ya mwisho niwaambie. Sisi tunaenda na President William Samoei Ruto. Sisi tunatembea barabara moja.
Kuna mwingine na ni mama mwenzangu, na nilikuja kwenyu na ninaomba msamaha, nikasema mumweke ile kiti. Mimi na ni mama mwenzangu nikienda kujifungua, na hiyo mnajua ni normal kibiolojia ya mama, na mnajua nimeolewa juzi, nikienda kujifungua, na mnajua hawa wazee wetu usipowapatia hawa no, I mean, no. Hapana. I meant, ngojeni, ngojeni, ngojeni. Ngojeni. I was saying, usipompatia watoto, wewe, wewe, wewe. Usipompatia watoto, sitakuwa shida. Kwa hivyo si mli understand nikienda kujifungua. Mbona mama mwenzangu alipiga? Sio mimi nimesema, ni hao wamesema. Sasa nimewaletea yule mwenyewe. Mnaona huyu mwenyewe, Gikaria, simama hapa. Huyu Gikaria pengine hamjui. Gikaria alikuwa kansla mara tatu. Elected councillor Nakuru mara tatu. Akawa elected mayor wa Nakuru. Amekuwa elected Nakuru Town East mara tatu. Huyo hajielewi ni nini sasa? Si anajielewa? Si anajielewa kabisa? Akienda huko Senate ataweza kututafutia pesa, niweze kuongezea pesa kwa mabarabara za Kuresoi North, niweze kuongezea pesa kwa basari watoto wasome, niweze kuongezea pesa kwa mahospitali. Na Gikaria ni msomi, na saa hizi Gikaria ni chairman wa committee ya energy katika National Assembly. Ametosha hajatosha? Nione kura ya Gikaria for senator. Ni kama yake imeiva hata kuliko yangu. Hiyo imeiva, si ndio? He is our friend, ndio kigogo kabisa wa siasa hapa. Ni rafiki yangu, he is my big brother, na pia amekuwa our mentor katika siasa. Namshukuru na namheshimu kwa vile ametushikilia, si ndio hiyo? Si Mungu awabariki. Aki hata nimesweat. Na Mungu awabariki. Harambee! Harambee! Harambee for Mutai!